Muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Leonard Mubali.
Asante Regina. Ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi mkuu wa Marekani umeidhinishwa rasmi na bunge la Congress katika siku ambayo ni miaka 4 tangu wafuasi wa Trump walipovamia majengo ya Capitol kwa lengo la kushinikiza kubadilishwa matokeo ya ushindi wa Rais Biden mwaka 2020. Makamu wa Rais Bi Kamala Harris ndiye aliyetangaza kuidhinishwa kwa matokeo hayo huku akitaja na matokeo yake kwa kujitaja jina, japokuwa pia hakujawa na mkasa wowote tofauti uliojitokeza katika shughuli hiyo. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ametangaza kujiuzuru baada ya kuhudumu kwa miaka 9 kwa nafasi ya waziri mkuu na kiongozi wa chama chake cha Liberal. Hatua hii inakuja katika kuelekea kura za maoni huku uchaguzi mkuu ukitarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Trudeau amewaambia waandishi wa habari kwamba ataondoka madarakani mara tu kiongozi mpya wa chama hicho atakapochaguliwa. Kumekuwa na shinikizo dhidi ya Bwana Trudeau tangu mwezi uliopita ambapo pia waziri wake wa fedha, naibu waziri mkuu Chrystia Freeland alijiuzuru kutokana na tofauti kati yao juu ya namna ya kukabiliana na tishio la ushuru kwa utawala ujao wa Marekani. Kampuni ya Apple imesema kuwa itaboresha mifumo yake ya akili mnemba, yani AI, badala ya kusitisha ili kuifanya kutoa taarifa sahihi zaidi kupitia simu zake za iPhone. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Kampuni hiyo ya Apple kwa mara ya kwanza imekiri kuhusiana na akili mnemba kwenye mifumo yao kutoa habari zisizo sahihi na kwamba kwa sasa wanabadilisha baadhi ya mifumo na kwamba maelezo zaidi yatatolewa baada ya kazi hiyo kukamilika. Hata hivyo, kampuni hiyo inakumbana na shinikizo la kuiondoa teknolojia hiyo kutokana na utendaji kazi wake. BBC ililalamika mwezi uliopita baada ya habari zake kutafsiriwa visivyo na akili mnemba kupitia kampuni hiyo ya Apple.
Na vijana watano wa Kenya akiwemo mchora vibonzo maarufu ambao walikuwa hawajulikani walipo kabla ya Christmas hatimaye wamepatikana wakiwa hai. Familia za vijana hao zimethibitisha kupatikana kwao. Nchini Kenya kumekuwa na matukio na wimbi la watu kutoweka ambapo ripoti za makundi mbalimbali ya haki za binadamu nchini humo zinasema zaidi ya watu 80 wametekwa ndani ya miezi 6 iliyopita na kwamba matukio hayo yalianza mwezi Juni mwaka jana na yakaongeza kasi yake mwezi Disemba. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Leonard Mubali. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Na kwa kuanza yale tuliyokuandalia, chini ya shinikizo linalozidi kuongezeka kutoka kwa chama chake mwenyewe, waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau ametangaza kuwa atajiuzulu na kumaliza kipindi chake cha miaka 9 madarakani. Trudeau amesema atasalia madarakani hadi chama cha Liberal kipate kiongozi mpya na kuamua kwamba bunge livunjwe ama kusitishwa mnamo tarehe 24 mwezi Machi. Skola Kisanga anaarifu zaidi.
This country deserves a real choice in the next election, and it is
Baada ya karibu mwongo mmoja kama waziri mkuu wa Canada, Justin Trudeau ametangaza rasmi kujiuzulu. Amekuwa akikabiliwa na shinikizo kubwa, huku kura za maoni zikionyesha kupungua kwa umaarufu wake kabla uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba. Anasema atajiuzulu mara tu kiongozi mpya wa chama atakapochaguliwa. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, Bwana Trudeau alisema mvutano ndani ya chama chake cha Liberal kimemfanya ashindwe kukabiliana na wapinzani wake kisiasa.
This country deserves a real choice in the next
Nchi hii inastahili watu kufanya uchaguzi sahihi na wa kweli katika uchaguzi ujao, na imekuwa wazi kwangu kwamba ikiwa nitapigana vita vya ndani, siwezi kuwa chaguo bora katika uchaguzi huo.
The best option in that election.
Akizungumza huko mjini Ottawa, anasema ataendelea kuwa waziri mkuu hadi pale kiongozi mpya atakapochaguliwa. Shinikizo dhidi ya Justin Trudeau liliongezeka mwezi uliopita wakati waziri wake wa fedha Chrystia Freeland alipojiuzulu kutokana na tofauti za namna ya kukabiliana na kitisho cha ushuru kutoka kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump.
Fait que je pense qu'un renouveau là, avec quelqu'un de nouveau, je pense que le Canada a besoin de ça.
Je pense qu'après 10 ans, il y a pas mal.
Watu hao katika mji wa Montreal wamekaribisha uamuzi wa bwana Trudeau kujiuzulu.
Selon moi, ça faisait un petit bout là, qu'on s'en attendait, puis que son propre parti, il avait même plus confiance en lui, puis même les autres partis autour de lui.
Huyu anasema kwa maoni yangu imekuwa ikitarajiwa kwa muda mrefu na chama chake kilikuwa kimepoteza imani naye, hata vyama vingine vinavyomzunguka.
Je crois que c'est une bonne chose parce que je pense qu'il a fait son bout de chemin, puis on dirait qu'il donnait moins son 100% qu'avant.
Nadhani ni jambo jema, nadhani amefanya wakati sahihi pia, na nadhani hakuwa akionyesha kiwango chake bora tena ikilinganishwa na hapo awali.
Fait que je pense qu'un renouveau là, avec quelqu'un de nouveau, je pense que le Canada a besoin de ça.
Kwa hivyo nadhani kuanza upya na mtu mpya ndicho kitu ambacho Canada inakihitaji kwa sasa.
Puis on dirait qu'il donnait moins son 100% qu'avant. Fait que je pense qu'un renouveau là, avec quelqu'un de nouveau, je pense que le Canada a besoin de ça.
Je pense qu'après 10 ans, il a
Nadhani kwa karibu miaka 10 amejitahidi sana kwa kadiri ya uwezo wake. Nadhani kwa yote na kwa wote ilikuwa sahihi kabisa, lakini sasa nadhani amechoka na kuona hawezi kupambana na vita vya kimadaraka.
je pense que la fatigue puis l'usure du pouvoir.
Alipoulizwa iwapo anaamini kwamba mrithi wake ataweza kumshinda kiongozi wa chama cha Conservative nchini Canada Pierre Poilievre, Trudeau alionekana kuwa mkosoaji wa kiongozi wa upinzani. Pia ametangaza kusimamishwa kwa muda kwa bunge hadi tarehe 24 ya mwezi Machi. Waziri huyo mkuu wa Canada amekuwa akikabiliwa na shinikizo kutoka ndani ya chama chake na kwingineko kuachia madaraka, lakini swali linasalia, nani hasa anaweza kuchukua nafasi ya Justin Trudeau kama kiongozi wa chama cha Liberal? Chrystia Freeland ni miongoni mwa wale wanaotajwa huenda wakachukua nafasi hiyo ya waziri mkuu wa Canada.
Naam, ni taarifa yake Scholar Kisanga. Ushindi wa rais mteule Donald Trump katika uchaguzi mkuu umeidhinishwa rasmi na bunge la Congress, huku kuidhinishwa kwa ushindi huo ikiwa ni tarehe ambayo inatimiza miaka 4 tangu kundi la wafuasi wa Trump wenye hasira walipovamia majengo ya Capitol Hill kama sehemu ya jaribio la kupinga na kubadili matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tofauti na kile kilichotokea mnamo mwaka 2020, tukio la safari hii la kuidhinisha rasmi ushindi wa Donald Trump halijaambatana na mkasa wowote. Tangazo hilo limetolewa na makamu wa rais ambaye alikuwa mgombea pia dhidi ya Trump katika uchaguzi mkuu huo. Akizungumza na waandishi wa habari katika majengo ya Capitol Hill, Harris amesema ana wajibu mkubwa wa kuilinda demokrasia ya Marekani na katiba ya taifa hilo.
Today was obviously a very important day, that one of the most important pillars of our democracy.
Leo ilikuwa ni siku muhimu sana ambayo ni mojawapo ya nguzo muhimu zaidi za demokrasia yetu, ni kwamba tutakuwa na kubadilishana madaraka kwa amani kabisa. Leo nimefanya kile ambacho nimekifanya kama sehemu ya kazi yangu, ambayo ni kuzingatia kiapo nilichokula mara nyingi katika kuunga mkono na kutetea katiba ya Marekani, ambayo ni pamoja na kutekeleza jukumu langu la leo kikatiba na kuhakikisha kwamba watu wa Marekani, wapiga kura wa Marekani, kura zao zilihesabiwa na kwamba kura hizo ni muhimu na ziliamua matokeo ya uchaguzi.
That those votes matter and that they will determine then the outcome of an election.
Akitoa tangazo hilo la ushindi wa Trump, Bi Harris ametaja idadi ya kura za matokeo kuidhinisha ushindi huo, akizitaja hadi kura alizozipata yeye.
The whole number of the electors appointed to vote
Idadi nzima ya wapiga kura wanaoteuliwa kumpigia kura rais wa Marekani ni 538. Ndani ya idadi hiyo yote walio wengi ni 270. Kura za rais wa Marekani ni kama ifuatavyo. Donald Trump wa jimbo la Florida amepata kura 312.
has received 312 votes. Kamala D. Harris.
Kamala Harris wa jimbo la California amepata kura 226.
Kamala D. Harris of the state of California has received 226 votes.
Zoezi hili limefanyika katika hali ya utulivu tofauti kabisa na hali ya nje ya bunge, pamoja na kwamba kulikuwa na hali mbaya ya hewa iliyoambatana na theluji kubwa, upepo mkali na joto la chini ya nyuzi 0. Uthibitisho huo ni ishara ya uthibitisho wa kukabidhi madaraka kwa amani pamoja. Naam, ni hali ama taarifa kutoka nchini Marekani kuhusiana na uchaguzi na uthibitisho wa kupita kwa Rais Donald Trump na kukubali ama kutokubaliana kwa baadhi ya mambo baina ya pande mbili.